Basi karibu katika tamthilia yako pendwa ya Selina, ikiwa leo tumeianza siku mpya kweli kweli, tarehe ya 5 ya mwezi wa 6 2021. Basi tunaambiwa kwamba ndani ya Selina latest episode leo tunaambiwa kwamba katika hali isiyokuwa ya kawaida tunamuona dada yake na Jiden alienda na Nelson katika nyumba ile kwa nia kwamba ya kumtambulisha, lakini kwamba kuna gap ambayo Nelson anataka kuipitia ili aweze kusoma mazingira. Lakini wakati anafika katika maeneo yale alikutana na Jiden. Basi akamwambia kwamba anahitaji kutembea tembea kutizama mazingira. Basi katika hali ya kutizama mazingira tunamuona akamwona mtu kama Selina, na kweli Selina kweli alikuwa katika juu ya gorofa. Aliambiwa na mamake na Jiden ameze dawa, basi alienda kuzimeza pale. Lakini sasa cha ajabu Selina amtambui Nelson kweli kweli. Hii ni jambo la kusikitisha kweli kweli. Basi katika hali ya kutokumtambua Nelson kama anataka kumfata vile, lakini bahati nzuri huyu Jiden mwenyewe akasogea pale na hatimaye Nelson kama vile akaipotezea, mara kama anataka kulumbana kumudadisi dadisi, maana anaonekana kama kuna kitu fulani anahisi Nelson na yule kijana ambaye Jiden anahisi kwamba kuna kitu amekigundua, lakini kama vile anamsaulisha kima. Na tunamuona dada yake anafika pale na kumchukua Nelson na kumuingiza ndani. Mara tu anamuingiza ndani, basi tunaona kama alikuwa anafanya biashara ya cheni. Basi anatoa thamani ya pesa, thamani ya pesa na cheni pia. Basi yule mama akatokea kuipenda mama yake na Jiden. Lakini mzee kidogo anapata mashaka mashaka, huyu kijana vipi? Kama vile anajua jua, lakini anaamua kukaushia. Basi kafika muda fulani wa msosi. Tunaona muda ulipofika wa msosi, tunamuona wakatenga pale chakula, familia nzima ikaanza kupata msosi. Basi mara ya kwanza Selina naye akafika katika meza ile akaanza kula, lakini macho ya Selina kama vile yamtambui Nelson, na wakati huo Nelson anapiga jicho pembeni, wanampotezea potezea. Lakini baba kama kuna kitu amekijua babake na Jiden. Lakini kutokana na hapo tena nakupeleka katika sehemu ambayo Dr. Lishan alikuwa amejificha, na tunaona amevunja vunja vitu, lakini alikuwa ametafutwa kwa. Basi katika nyumba fulani ambayo imejengwa jengwa na haina watu kabisa, tunamwona Lishan alikimbia kule. Baada ya kukimbia kule basi wanajeshi wakawa wanamtafuta tafuta katika mazingira hayo, polisi wamemtafuta huku na kule, na hatimaye wakagundua kuna mtu humo ndani. Wakachukua wanachukua, wakati wanachukua vipimo vipimo vile sampo sampo, tunamuona akachoromoka. Baada ya kuchomoka wakamkimbiza na hatimaye walimkamata kweli kweli Dr. Lishan. Na Dr. Lishan kuna kesi ambayo anatakiwa kujibu kuhusiana na mambo fulani ambayo secret sana. Wakati huo taarifa zinafika kwa Madam Patricia. Madam Patricia anasema sasa ni wakati sasa wa kufanya yale ambayo tuliokusudia. Ni kitu gani hasa ambacho amekizamiria huyu mama? Na tuelewe kabisa kuna kitu ambacho Madam Patricia anataka kukifanya ni kuhusiana na lile swala ambalo la mtoto yule ambaye waketi. Kuna demands ambazo waliwekeana na hatimaye hawakufikiana mwafaka, Keti akakimbia na mtoto. Dr. Lishan naye akapotea huko huko. Ina maana kuna mauaji yalitendeka, Keti aliuliwa na Dr. Lishan. Hehe. Pia mtoto akapewa huyu mzee Matayo na kumleta kwa baba yake na Nelson akamleta kwa Madam Patricia. He, ase hapa. Lakini filamu kweli inanoga kweli kweli, na afande wa polisi kapata taarifa fulani ambazo ni nyeti kweli kweli. Basi usahau kusubscribe, kucomment, kulike. Unazungumzaje kuhusu Selina? Je, Selina atafanikisha kumtambua Nelson? Na tunaona wapo ndani ya meza moja, lakini hawatambuani kweli kweli. Hii jambo linakuwa gumu sana. Nelson anamtambua kama mkewe ni Selina, lakini Selina wala nahisi kwamba zile dawa anazo meza zinampumbaza kweli na kuwa mjinga kweli kweli. Basi usahau kusubscribe, kucomment, kulike ili kupata mwendelezo wetu.